Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa CF Media, karibu katika kipindi kizuri cha magazeti. Leo nina magazeti kadhaa. Ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, ninalo pia gazeti la Majira, lakini pia Nipashe Mwanga wa Jamii na Taifa Leo, pia hilo gazeti ninalo. Lakini pia kwenye habari za michezo ninalo gazeti la Mwanaspoti. Tukianza katika kurasa za mbele zilizoandikwa na gazeti la Mwananchi linasema Lissu Jamhuri ngoma nzito, watoana jasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua mahakamani, mahakama ikitupa mapingamizi yake, aorodhesha majina ya vigogo kuwa sehemu ya mashahidi wake. Tumeona kwamba hii kesi bado inaendelea, lakini pia habari ndogo inaeleza mvutano wa ICT na INEC bado watikisa ilani hadharani. Kurasa ndogo pia katika gazeti hili la Mwananchi inasema polisi walivyozima maandamano TRC, Mwambusi aonya. Hii ni habari ambayo ipo utaipata katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika harakati za siasa, Samia anadi viwanda, Mwinyi aja na ajira. Ni katika habari picha inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Mwinyi. Mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi. Hili ni gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Na mia katika gazeti la Habari Leo kurasa wa mbele imeandika Samia kuifanya Ruvuma kitovu cha biashara. Ni katika mkutano yake ambayo inaendelea kuzunguka katika nchi nzima ya Tanzania. Lakini pia katika habari ndogo imeandika ahidi kuongeza uzalishaji umeme hadi megawati 8,000 nchini. Aacha ahadi tatu Tunduma, Nchimbi ataja mambo sita Ludewa. Lakini pia katika gazeti hili la Habari Leo pale chini imeandikwa Chauma kutoa bure bima ya afya na vyeti vya kuzaliwa. Imeandikwa Chauma kutoa bure bima ya afya, vyeti vya kuzaliwa. Na pia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika katika ukurasa wa mbele, Samia ahidi maendeleo Ruvuma CCM ikishinda, anika yatakavyotekelezwa kwa miaka 5 ijayo wakipata ridhaa ya wananchi. Wakulima wa kahawa kupeta sekta afya usipime. Lakini katika habari ndogo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika Majaliwa azindua maonesho ya teknolojia ya madini Geita. Habari ndogo pia inaonesha ikisema ACT Wazalendo yazindua ilani bila mgombea uraisi. Lakini pia katika gazeti hili kurasa wa mbele chini kabisa pia imeandika Lissu ataja mashahidi wake 15, kesi kuendelea Oktoba 6. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa wa mbele gazeti hili limeandika vigogo 15 kutoa ushahidi wa Lissu, wamo Rais Mpango, Majaliwa, AGP Wambura, Mazito. Limeandikwa kwamba mashahidi wake 15 wataweza kutoa ushahidi. Lakini katika habari katika picha utaona hapa vigogo ambao ameweza kuwataja Tundu Lissu kama mashahidi wake. Katika picha wanaonekana viongozi mbalimbali akiwepo Dr. Samia Suluhu Hassan, IGP Wambura, makamu wa rais, lakini pia waziri mkuu na wengine wengi ambao amewataja watu 15. Lakini katika habari ndogo habari katika picha inaonyesha ICT yaibuka mwishoni na ilani yenye vipengele 7.
Tunaona katika picha wakiwa wanakabidhiana ilani ya chama cha ACT Wazalendo. Mwinyi ahidi soko Othman kurejesha ardhi iliyoko utalii. Hili ni gazeti la Nipashe, utaweza kupata habari hizi. Nihame katika gazeti la Taifa Leo. Gazeti linasema kurasa wa mbele kabisa, Ruto atenga rafiki zake mlimani. Katika maelezo mafupi inasema hii habari, wachanganuzi wanaeleza kuwa rais alimteua Waziri Ruku akijua vyema atakumbana na ushindani mkali zaidi katika uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini, ambayo ni sehemu ya ngome ya hasimu wake wa kisiasa Rigathi Gachagua. Kwa hatua hiyo aliwatwika jukumu mzito naibu wake Profesa Kindiki, Mbarire, Ruku, Wahome, Kiunjuri na wengine kumenyana na Gachagua. Lakini katika habari katika picha pia naeleza Uingereza, Kanada watambua Palestina. Utaweza kupata habari hii na kusoma kwa undani. Lakini pia kuna habari ndogo katika gazeti hili la Taifa Leo ikisema maswali kijana akifia ndani ya seli za polisi. Hili ni gazeti la Taifa Leo, utaweza kupata habari hizi. Lakini yamia katika gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mbele kabisa inasema striker Yanga aweka msimamo. Ni nani huyu? Utaweza kupata katika gazeti hili. Lakini katika habari picha inaonyesha katika maandishi ambayo yamekorolezwa kabisa, Fadlu atoa ya moyoni. Utaweza kupata pia habari hii. Lakini pia limeeleza kwamba Fadlu atoa ya moyoni. Ateta naeleza kilichomtoa viongozi Gamondi kuna kitu. Hizi ni fununu ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba huenda Gamondi akahamia katika timu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba. Katika gazeti la michezo linaandika Fadlu awahusia wachezaji Simba. Lakini kuna taarifa ambayo inasema Kipa Stars akabidhiwa gari. Na haya ni magazeti ambayo nimekuwa pamoja nayo na unaweza kupata taarifa hii lakini ukasoma kwa undani. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, lakini pia nilikuwa na gazeti la Majira, lakini pia Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Taifa Leo, bila kusahau kurasa katika gazeti la Mwanaspoti pia na gazeti la michezo. Mimi ni wako Jackson Wilson, endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia CF Media. Karibu na asante.